Zetu tukikuinua Mungu, kwani wewe Bwana ndiye tunayekuabudu, wewe ndiye kiongozi wetu. Tumekuja leo mbele zako Bwana, sauti zetu tukikuinua Mungu, kwani wewe Bwana ndiye tunayekuabudu, wewe ndiye kiongozi wetu. Tumekuja leo mbele zako Bwana, sauti zetu tukikuinua Mungu, kwani wewe Bwana ndiye tunayekuabudu, wewe ndiye kiongozi wetu.
Wapenzi wa Bwana na wasalimu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu ya alfajiri ya leo, amekuwa mwema kwetu na tunazidi kuona mkono wake. Basi naomba nikukaribishe kwa neno la Bwana asubuhi ya leo la kututia moyo tunapoingia kwenye shughuli zetu za siku. Jana tuliangalia sheria ya kwanza ya kukabili majira ya ukimya wa Mungu, na leo tunaangalia sheria ya pili katika kuyakabili majira ya ukimya wa Mungu ndani ya maisha yetu. Sheria ya pili, tarajia mambo kuwa mazuri hata kama hali inaonekana tofauti. Bwana asifiwe. Tarajia mambo kuwa mazuri. Sheria ya pili, tarajia mambo kuwa mazuri, ya kwamba katika ukimya wa Mungu, kipindi ambacho tumejikuta kwenye maisha ambayo hatujui nini kinachoendelea, hatujui itakuwa namna gani, tumejaribu njia zote, na kwa sababu hiyo wengi wanajikuta wamekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo nimekuja nikuambie tena mpendwa, haijalishi hali iko namna gani, haijalishi mambo yanaonekana yakoje, lakini habari njema ni kwamba tarajia mambo kuwa mazuri hata kama hali ni tofauti. Haleluya. Wapendwa, katika kitabu cha Warumi 8:28 ndilo fungu ambalo litajenga msingi wetu asubuhi ya leo. Kitabu cha Warumi 8:28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hebu nijaribu kuelezea fungu hili ya kwamba wapendwa, fungu hili limegawanywa kwa mambo matatu ama kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba nasi twajua. Hii siyo hisia au kubahatisha, ni uhakika kwa kuamini. Paulo anaposisitiza ya kwamba kuwa Mkristo ni msingi thabiti wa kutulia hata katikati ya dhoruba. Na jambo la pili, katika mambo yote, hii inajumuisha mambo mazuri na mabaya, magonjwa, kufilisika, kusalitiwa au kufeli. Biblia haisemi mambo yote katika dunia ni mema, bali inasema Mungu anayatumia yote. Lakini pia sehemu ya tatu kwenye fungu hili, Mungu hufanya kazi pamoja. Neno ambalo linajitokeza na linalotumika inamaanisha ya kwamba Mungu Anachukua vipande vilivyovunjika vya maisha yetu na kuvifanya viwe kitu kimoja chenye maana. Jambo ambalo linakatisha watu wengi tamaa ni wakati ambapo kuna jambo unalolishughulikia kwenye maisha yako, unatarajia liwe sawa, lakini baadaye likachukua muda mrefu sana bila kuwa sawa. Nimewaona vijana wengi ambao wamekata tamaa kwa sababu kuna jambo ambalo limechukua muda mrefu. Nimewaona wamama ambao wamekata tamaa, na asubuhi ya leo ninataka na ninatamani nizungumze na mtu ambaye anasema moyoni mwake, mchungaji, jambo hili limekawia sana. Mchungaji, nimekata tamaa, sioni kama mambo yatakuwa sawa. Na ndiyo kwa sababu asubuhi ya leo wapendwa, kuna mtu ambaye anaamka asubuhi ya leo anajiandaa kwenda kazini, lakini ana matumaini kwa sababu jana juzi walikorofishana na mbosi wake, hawaelewani kazini. Kuna mtu ambaye yuko katika ndoa lakini hajui kama ndoa yake itamaliza mwezi huu, hajui kama mwaka huu utaisha bado wakiwa na mume wake. Kuna vijana ambao wameingia katika uchumba, amekaa katika uchumba, lakini anavyoendelea kuona uchumba wake anaona ni kama safari haitafika mwisho. Kuna mambo hayaendi salama, na anaona ya kwamba ni kweli vitu haviendi salama, na kwa sababu hiyo amekata tamaa. Wengine wamepanga kuondokea, amefikiria aondokee ndoa yake, amejaribu njia zote. Naambia pastor, nimejaribu njia zote, nimemvumilia mume wangu, nimemvumilia mke wangu, nimefanya hili, nimefanya lile, lakini mambo hayako sawa. Asubuhi ya leo uliwahi kujikuta kwenye maisha ambayo umejaribu mambo yote lakini mambo hayako sawa? Ndio kwa sababu asubuhi ya leo nizungumzie mtu ambaye anasema ya kwamba nimejaribu njia zote lakini bado sina uhakika kama mambo yatakuwa sawa. Habari njema, tarajia mambo kuwa mazuri hata kama hali inaonekana tofauti. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, asubuhi ya leo, tofauti ya mafanikio yako siyo yale unayoyapitia leo. Tofauti iliyoko katika mafanikio yako sio kile unachokipitia leo, lakini tofauti ni kile kilicho katika mawazo yako. Haleluya. Ukisema inawezekana, ukisema nitaweza, nitapambana, nitajaribu tena, ninajua ya kwamba haijawezekana leo, lakini kesho itawezekana. Ukihitaji kufanikiwa katika maisha yako, safari ya mafanikio kwenye maisha, kwenye hali unayopitia inajengwa na kile unachosema. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo, jifunze kwenye maisha katika hali zote kujitangazia mibaraka. Ukiamka asubuhi, haijalishi hali iko namna gani, sema niko mrembo, niko sawa, niko vizuri, niko na afya, niko mzuri. Jitangazie mambo mazuri kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikwambie asubuhi ya leo wapendwa, hakuna mtu ambaye anadhamini maisha yako zaidi ya vile ambavyo unadhamini. Hakuna mtu ambaye anakupenda zaidi ya vile unavyojipenda. Hakuna mtu ambaye anakujali zaidi ya vile unavyoweza kujijali. Ukitaka furaha katika maisha yako, usitarajie watu wakupe furaha. Jitangazie furaha. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila asubuhi unapoamka mpendwa, unapaswa kutangaza kitu kizuri kitaenda kunitokea leo. Kuna watu ambao wakiamka wanaamuka na stress. Anaamuka anashindwa Asubuhi imefika namna gani? Kuna watu ambao hawatamani asubuhi ifike kwa sababu mbele ya siku yao kuna mambo mazito ambayo hawajui wataanza namna gani. Lakini wapendwa, kila unapoamka asubuhi, jua ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Jitangazie mibaraka, jitamkie maneno ya kukutia moyo, jiambie inawezekana, jiambie niko mzuri, jiambie nitashinda, jiambie nitapambana. Kila asubuhi jitangazie mibaraka. Wapendwa, katika kukabili ukimya wa Bwana lazima uweke mwelekeo mapema kila siku. Kisha siku nzima unapaswa kuwa na mtazamo huo wa kutarajia. Kama mtoto mdogo anavyosubiri kufungua zawadi, unapaswa kuwa mwangalifu ukifikiri, siwezi kusubiri kuona kile kitakachotokea. Si kwa unyonge, bali kwa kutarajia kwa dhati. Watu wengi sana wanajivuta huku wakifikiri hakuna kitu kizuri kinachowahi na kinachoweza kutokea katika hali wanayopitia. Wengine wakijiangalia wanaona hali yao sana ndiyo mbaya kuliko wengine. Lakini mpendwa, sikiliza nikwambie, ukijiambia hali yako ni nzuri, hata kama unapitia kipindi gani, yote yatakuwa salama. Nguvu ya ushindi katika maisha yako sio kile wanachokuambia. Nguvu ya ushindi katika maisha yako ni kile unachojiambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Matarajio yako ni imani yako inayofanya kazi, wapendwa. Unapotarajia fursa nzuri, unapotarajia watu wakupende, au unapotarajia kuwa na uhusiano mzuri, hapo unaachilia imani yako. Hilo ndilo linaloruhusu mambo mazuri kutokea, wapendwa, asubuhi ya leo. Lakini matarajio yako yanafanya kazi pande zote mbili. Ukiamka asubuhi na kutarajia kuwa itakuwa siku mbaya bila fursa yoyote na watu wasio na urafiki, basi utavutia hali hizo kwako. Imani yako inafanya kazi. Tatizo ni kwamba unaitumia katika mwelekeo usio sahihi. Kuna watu ambao wakiamka asubuhi anashindwa ataanza wapi. Lakini sikiliza wapendwa, maisha yako haiendeshwi na vile mke wako anafanya. Maisha yako haiendeshwi na vile mume wako anavyofanya. Maisha yako haiendeshwi na vile marafiki zako wanasema kukuhusu. Maisha yako inaendeshwa kwa mawazo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo, matarajio yako ni imani yako inayofanya kazi. Boresha matarajio yako. Wewe kijana, wewe mama, pamoja na yote unaopitia. Kijana mmoja aliniambia kuwa alikuwa na wasiwasi kuhusu kufanya mtihani wake wa mwisho. Huyu ni kijana mmoja niliyekutana naye aliyekuwa anajiandaa kufanya mtihani wake wa mwisho katika university. Alikuwa amesoma na kujiandaa, lakini alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu kila alipofanya mtihani muhimu sana alipatwa na msongo wa mawazo na hakuweza kukumbuka kile alichokuwa amesoma. Kila mara aliishia kufanya vibaya kwenye mtihani wake. Siku moja nikakutana na kijana huyu akiwa amejiandaa kufanya mtihani wake siku iliyokuwa imefuata. Akaniambia, Pastor Joshua, naomba uniombee. Nikamuuliza, kwa nini? Nini unataka nikuombee? Akaniambia, Pastor, kwa sababu najua Itatokea tena. Nikamuuliza nini itatokea? Akaniambia, pastor, nimefanya mitihani mitatu sasa, na kila mtihani unapotokea nimefeli. Na kwa hivyo mtihani huu naenda kufanya ni mtihani wa mwisho kwenye masomo yangu, lakini nina wasiwasi pastor. Nikamuuliza nini? Akaniambia, mchungaji, nina wasiwasi kwa sababu mitihani ya nyuma yote nilifeli, na huu mtihani nina wasiwasi, sijui itakuwaje. Alikuwa tayari anatarajia kufeli. Nilimshirikisha kanuni hii na kumwambia kuwa alikuwa tayari kwa mambo yasiyo sahihi. Nilimwambia lazima ubadilishe matarajio yako. Siku nzima jiambie, nitafanya vizuri sana kwenye mtihani huu, nitakumbuka kila kitu nilichosoma, nitabaki mtulivu na mwenye amani. Haleluya, watu wa Mungu. Basi baadaye yule kijana tukaachana naye. Alirudi wiki chache baadaye na kusema, kaja akaniambia, pastor, kwa huu ndio ulikuwa mtihani bora zaidi. Akaniambia, pastor, sikiliza, tangu ile siku uliponiambia nijiambie mambo mazuri, nilienda kwa mtihani nikiwa natarajia kupita mtihani wangu, na kweli mchungaji, mtihani wangu nilifaulu zaidi ya vile ambavyo sikuwa natarajia. Shinda ya maisha yako sio kile unachopitia. Shinda ya maisha yako, shinda ya ndoa yako, shinda ya biashara yako, shinda ya afya yako leo ni matarajio yako. Ukitarajia nitashinda, ukitarajia nitaweza, ukitarajia nitafaulu, ukitarajia kazini nitapendwa na watu wanaofanya kazi na wao, ukitarajia biashara yako kuinuka. Wapendwa, matarajio yako yanaendesha maisha yako. Ukitarajia mazuri utapata mazuri, ukitarajia mabaya yatakutokea mabaya. Geukia jirani yako, geukia jirani yako jamani. Hebu geukia jirani yako uliye karibu na yeye. Mwambie rafiki, mshike mkono asubuhi ya leo, msalimie. Mwambie rafiki, shinda yako ni mawazo yako. Haleluya, watu wa Mungu. Kijana huyu alirudi siku chache akaniambia, pastor, sijawahi faulu vile nilivyofaulu. Ndipo nikamwambia, wewe shida yako siku nyingi ni matarajio yako. Jifunze ukiamka asubuhi kutarajia ushindi. Ukiamka asubuhi jifunze kutarajia kufaulu. Ikiwa unafanya kazi ofisini na unapambana na kazi nyingi, wengine wana vitisho kazini, unatishiwa na bosi wako, wengine wanatishiwa na waume zao, wengine wanatishiwa na wake zao, wengine ndoa zao ni kama zimefika mwisho, wanaongojea tu siku ya kuachana. Lakini sikiliza wapendwa, jiambie ya kwamba haijalishi ninachopitia kwa ndoa yangu, yote yatakuwa sawa. Jiambie ya kwamba siku moja mume wangu atabadilika, siku moja mke wangu atabadilika. Watoto wako waliacha imani, wameingia kwenye shughuli za dunia, hawaendi kanisani tena. Mama umebaki na upweke, mzee umebaki na upweke, hauelewi kinachoendelea kwa watoto. Uliwalea vizuri, lakini wameacha imani. Baba usihangaike, mama wacha kujiwekea mawazo. Amuka asubuhi, jiambie kwenye maisha yako, ninajua siku moja watoto wangu watarudi kwa imani, najua siku moja watarudia imani. Jiambie mambo mazuri, matarajio yako ndiyo ushindi wa maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao maisha imewachanganya, sio kwa sababu hawawezi, lakini ni kwa sababu mawazo yao ni tofauti na maisha yao. Wanajitajia mambo kinyume na maisha yao. Kama kuna kitu ambacho nimekataa katika jina la Yesu ndani ya maisha yangu, nimekataa kujitajia kushindwa. Haleluya, watu wa Mungu. Haijalishi hali iko namna gani, ninajua ya kwamba siku moja yanaweza yasiwe sawa leo, lakini kesho yanaweza kuwa sawa. Yanaweza yasiwe sawa kesho, lakini mwaka kesho yatakuwa sawa. Hata ikichukua mwaka, ninazidi kusema ni hali ninapitia, siku moja hali hii itapita.
Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Usikubali unachokipitia leo kitafsiri maisha yako ya kesho. Geukia jirani yako. Geukia jirani yako jamani. Mwambie rafiki. Mwambie rafiki, unayoyapitia leo ni ya muda mfupi. Mwambie rafiki, usikubali hali yako leo ikutangazie hali ya kesho. Haleluya, watu wa Mungu. Wapendwa, ninamfahamu mama mmoja ambaye amepitia mambo mengi hasi maishani mwake. Alitarajia watu kumuumiza na kwa kawaida walifanya hivyo. Alitarajia watu kutokuwa waaminifu kwake na kwa kawaida walikuwa hivyo. Alitarajia kufutwa kazi na baadaye akafutwa kazi. Alitarajia kuachwa na mume wake na baadaye mume wake akamuacha. Matarajio yake yalikuwa yanavuta kila kitu hasi. Siku moja alijifunza kanuni hii. Nikakutana na mama huyu, alafu tukaanza kuongea naye. Akaanza kutarajia mambo tofauti. Alisubiri yaliyo bora badala ya mabaya. Alitarajia kupata fursa nzuri. Alitarajia watu wampende baadaye. Leo hali imebadilika kwa maisha yake. Anaishi maisha ya ushindi. Haleluya. Unaweza ukawa umepata masikitiko na hali zisizo za haki, lakini usifanye kosa la kuishi katika hali ya akili iliyo hasi. Bandara wapendwa, kutarajia yale yaliyo mema mbele yako ni nguvu ya ushindi katika maisha yako. Kutarajia mambo yawe sawa hata kama haujui yatakuwa sawa namna gani, ni nguvu ya leo, kesho na siku zako zote. Umeanzisha kampuni, umepeleka tenda kwa serikali, haujui nini kinaendelea. Umesubiria malipo, malipo imekawia. Unashindwa hiyo pesa itarudi ama haitarudi. Usijisumbue. Basi tarajia mambo yatakuwa sawa hata kama haujui. Bwana asifiwe. Wewe ni kijana, umepata mchumba, alafu mchumba wa kwanza amekuacha, umepata wa pili amekuacha. Sasa umebaki kujiuliza maswali, hivi nitaolewa mimi? Hivi nitapata mchumba wa kudumu? Tarajia ya kwamba, jiambie kwa moyo wako, niliyopata wa kwanza walikuwa wananiandaa kupata mchumba wa kudumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ondoa mawazo yako kwa magumu uliyopitia jana, weka mawazo yako kwa mafanikio unayotarajia kesho. Wapendwa, asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Tofauti ya maisha yako, unashindwa kwa sababu umeambia mawazo yako unashindwa. Unaishi kwenye msongo wa mawazo kwa sababu umekubali akili yako kukuambia ya kwamba hauwezi. Umekubali akili yako kukuambia ya kwamba unayopitia ni magumu sana. Usiruhusu matarajio asi yaweke mipaka katika maisha yako. Kijana mmoja aliwahi kuniambia, sitaki kutarajia mengi sana. Kuna mtu ambaye hataki kutarajia mengi. Kuna mtu ambaye anasema wacha tu ningojee, ikitokea ndio nitaamini. Wacha tu niongojee, nikiona iko sawa ndio nitajua kweli nimefaulu. Hapana, jiambie umefaulu kabla ya kupata matokeo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Usijipe moyo na matokeo, jipe moyo na process. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, Kijana huyo akaniambia, sitaki kutarajia mengi kwa njia hiyo. Ikiwa yatatokea sitaenda kulala nikiwa nimevunjika moyo. Kuna watu ambao hawapendi kukabiliana na mazito. Kuna watu ambao hawapendi kukabiliana na magumu. Jifunze kukabiliana na magumu, lakini sio kuondokea magumu. Wako watu wengi sana wanaondokea magumu. Wako watu wengi sana akijikuta kwenye changamoto anazononeka, nguvu zinaisha, maisha, uso wake unabadilika, anashindwa kulala usingizi sababu anapitia magumu. Wapendwa, jifunze kutumia magumu kama mlima wa kukuinua kufika kwenye mafanikio yako. Wapendwa, asubuhi ya leo, kumbuka mema. Fundisha akili yako kukumbuka mazuri uliyoyapata. Unapokuwa umepitia maumivu, masikitiko au kufeli katika maisha, lazima ulinde mchezo wa akili yako. Kuwa mwangalifu na kile unachoruhusu kijirudie katika mawazo yako. Ni nini ambacho unaruhusu kujirudia kwenye mawazo yako? Kumbuka yako ni nguvu sana. Unaweza kuwa unaendesha gari lako na ukakumbuka wakati fulani wa upendo na mtoto wako. Huenda ilitokea miaka mingi iliyopita, kauli fulani, busu au jambo fulani la kuchekesha alilolifanya, lakini unapokumbuka wakati huo, tabasamu hoja usoni mwako inajaa. Utahisi hisia zile zile, joto lile na furaha ile ile, kwa sababu umekumbuka mazuri. Kila kitu kiko sawa, lakini kisha unaanza kukumbuka tukio fulani la kusikitika wakati ulitendewa mabaya. Wapendwa, akili yako inabadilika na huzuni na kuingia. Kataa kukumbuka mambo yanayokuletea huzuni. Weka akili yako na uelekeze akili yako kuyawaza, kuyafikiria mambo yanayokuisha maisha yako. Usitumie nguvu zako kukumbuka vile fulani alikuumiza. Usitumie nguvu zako kukumbuka vile ulivyoshindwa. Tumia nguvu zako kujipanga kwa ushindi kesho. Maisha ni kama mwanariadha, wapendwa. Maisha ni kama mwanariadha. Mwanariadha anapokimbia ili aweze kushinda, anapoelekea kumalizia, ndicho kipindi anaongeza nguvu sana ili amalize kwa kishindo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, maliza kwa kishindo. Wapendwa, pambana kwa kishindo. Kataa roho ya kukata tamaa. Adui mkubwa sana kwenye maisha yako ni roho mbili. Roho ya kwanza, roho ya kukata tamaa, lakini pia roho ya pili, roho ya kuondokea wakati hali ni ngumu. Kataa hali ya kuondokea, lakini jiambie ya kwamba sijui leo kutakuwaje, lakini nitapambana. Nitapambana kwa ajili ya mume wangu, nitapambana kwa ajili ya watoto wangu, nitapambana kwa ajili ya maisha yangu. Jiambie ya kwamba nitapambana, siko tayari kukata tamaa. Haleluya, watu wa Mungu. Ni vitu vingapi mmevikatia tamaa? Asubuhi ya leo napokutia moyo mpendwa, ukiwa unatazama, ukiwa popote pale ulipo, jua ya kwamba maisha yako yamejengwa katika channel ya kumbukumbu zako. Channel ya kumbukumbu zako nzuri huonyesha nyakati ulizopandishwa cheo, ionyeshe nyakati ambazo ulishinda. Badala ya kubaki kwenye hiyo channel asi, bandili kwenda kwenye channel yako ya ushindi. Hatutasogea mbele kuelekea siku bora ikiwa kila wakati unarundia mambo ya hasi yaliyotokea. Sote tumepitia hasara, masikitiko, tumepitia fursa zilizopotea. Kila mmoja ana hali ya maisha aliyopitia. Hivyo kumbukumbu hizo zitakuja akilini mara nyingi zaidi. Bali njema ni kwamba wewe unayo remote ya akili yako, kwa sababu Tu kumbukumbu imekuja inaamishi kwamba lazima ufikirie. Hapana, weka kumbukumbu zako kwenye mambo unayotarajia ya ushindi. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu tusimame, watu wa Mungu. Nataka nikuage asubuhi ya leo. Je, unahitaji kuanza kubadilisha mawazo yako na channel yako? Je, unaishi upya kila maumivu, sikitiko au fursa iliyopita? Maadamu unarudia mambo ya hasi, utaishi na huzuni na kuzononeka. Wapendwa, vidonda vya moyo wako vitaendelea kuwaka kwa sababu unavirudia. Lakini asubuhi ya leo wapendwa, ninaomba ujiambie kitu kizuri. Bwana ameamka, Bwana amekuamsha asubuhi ya leo. Jiambie ya kwamba nitashinda, ninaweza, nina uwezo ndani yangu. Jiambie ya kwamba sitakata tamaa. Jiangalie kwenye kioo cha akili yako. Jiambie niko sawa, niko mrembo, niko vizuri, nitapambana. Jiambie ya kwamba mimi sio mshindwa, mimi ni mshindi. Haijalishi ndoa yako iko namna gani. Simama mama kidete, simama kwa ujasiri. Jiambie ndani ya moyo wangu, haijalishi ndoa yangu iko namna gani, siku moja itakuwa sawa sawa. Piga hatua mbele. Sijui ni channel gani katika mawazo yako inakusumbua, lakini asubuhi ya leo unapoanza shughuli za siku, naomba ubadilishe mawazo yako. Bosi wako alikukosea, mume wako amekukosea, mke wako amekukosea, rafiki yako alikuumiza, mambo hayaendi, kuna vitu havisongi na umeshindwa, itakuwaje? Lakini asubuhi ya leo nataka uondoke na neno moja, ya kwamba natarajia ushindi, sitarajii kushindwa. Lakini jambo la pili pia, sipo tayari kukata tamaa, nitapambana mpaka mwisho. Wapendwa, maisha yako haiendeshwi na kile unachopitia. Maisha yako inaendeshwa na kile unachowaza. Hebu nyosha mkono wako nikutangazie mibaraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara nyingi tumejikuta kwenye mawazo. Vijana wengi wamekata tamaa kwa sababu ya maisha wanayopitia. Wengine wamemaliza masomo, wanatafuta kazi, wamepeleka vibarua vya kazi maofisi mbalimbali, lakini bado hakuna majibu ya kuwatia moyo. Na kwa sababu hiyo vijana wengi wamekata tamaa na hawaamini kweli kama kuna jambo nzuri litatokea. Wengine wameingia kwenye chumba, wamekutana na wachumba waliowavunja mioyo, na sababu hiyo wamekatia maisha ya ndoa tamaa. Hawaoni kama kuna kitu kizuri kinaweza ikajitokeza. Asubuhi ya leo Baba, ninaomba badilisha nia za vijana kama hawa, ili Baba vijana hawa wawe na mtizamo mpya kwenye maisha yao, ya kwamba watarajie ushindi badala ya kushindwa. Atarajie siku moja barua alizopeleka kwa maofisi atapata koli siku moja ya kumuita kwa kazi. Sio mbali, ushindi unakuja. Kuna mama ako katika ndoa yake, amejaribu, amekaa miaka 5, amekaa miaka 10, amekaa miaka 20, na sasa amekata tamaa. Anasema nimejaribu njia zote kuishi na mume huyu, lakini mambo ni kama hayaendi. Sasa ako kwenye kiwango cha kukata tamaa na kuiacha ndoa yake. Asubuhi ya leo nimekataa hiyo roho. Huyu mama ataacha ndoa yake. Kuanzia sasa atatarajia mazuri, atatarajia ya kwamba mume wake ataingia kwenye barabara nzuri. Huyu ni mwanaume Baba ambaye katika maisha yake amefungua biashara, ako katika kampuni, ako katika ofisi, ako katika ndoa, amejaribu njia zote, amo kwenye kipindi cha kukata tamaa. Baba, katika jina la Yesu, roho ya kuondokea magumu tumeikataa. Tutapambana Mpaka mwisho. Roho ya kutarajia kushindwa tumeikataa asubuhi ya leo. Tunaamuka asubuhi ya leo tukienda katika shughuli zetu na nia moja ya kwamba Baba, ninaenda kukutana na mazuri, ninaenda kupata ushindi, nitapanda cheo katika maisha yangu. Lakini Baba, ombi kubwa sana ambalo tunatamani asubuhi ya leo, kando na shinda zote na vitisho vya dunia na magumu yote, tunachotarajia na tutadumu kutarajia ni kwamba alfajiri isiyo mbali tunatarajia kukuona mkombozi wetu Jehova. Twende nyumbani tukapumzike. Tutie moyo asubuhi ya leo. Kila mmoja akiondoka, Baba, haondoke na ujasiri, akijua ya kwamba kwenye barabara zote za maisha yeye anatarajia ushindi, lakini sio kushindwa. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na mwombezi wetu, na watu wa Mungu tuseme amina popote tulipo. Bwana tubariki.
Na hapo ndio mwisho wa ibada yetu ya asubuhi ya leo. Nipende kuwakaribisha tena leo jioni kuanzia saa 11:30, ikiwa ni siku ya Jumatano ya maombi, lakini tukiwa katika juma la huduma wezeshi na uchapishaji. Karibuni sana.
Watu wote tumche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu nayo imekuja.
Watu wote kupepetwa na magugu, kutupwa pembeni na kuchomwa moto.